Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya kuoshea vyombo. Karibu sana kama mgeni kwenye channel hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Kama una maoni weka hapo kwenye comment, sisi tutafanyia kazi. Okay, sawa. Kwenye mahitaji kuna vitu baadhi tunakwenda kutumia kama vile caustic soda ndo ambayo tunakwenda kuitumia. Tunakwenda kupima caustic soda kwa kiwango kile ambacho kinahitajika. Tapima caustic soda kama hivyo unavyoona hapa. Nitachukua mzani, nitapima caustic soda. Mimi ninayotumia ni caustic soda flakes, ila zipo flakes na ile nyingine ya pills, ile ipo ya mawe na ipo ile ya kama chumvi ya unga hivi. Siwezi kusema poda moja kwa moja, ipo ya chenga. Umeona? Kwa hiyo hiyo natumia caustic soda flakes kama hii hapa. Hii natumia kupima. Zote ni sawa kwenye ufanisi, ziko sawa kabisa. Kwa hiyo hapa nitapima kile kiwango ambacho nakihitaji na nitakwenda kuweka kwenye maji. Kumbuka caustic soda inaenda kuwekwa kwenye maji, sio maji yanaingia kwenye caustic soda. Baada hapa naweka kwenye maji kisha nakoroga hadi mchanganyiko wangu uyeyuke vizuri. Leo nakwenda kuwafundisha namna ya kutengeneza sabuni za kuoshea vyombo. Ushaona, ushapita sehemu nyingi kukuta sabuni za mtindo huo, haujui namna gani wanafanya. Mr. Fursa nipo hapa. Kazi yangu kukusogezea fursa, kitu gani kinaenda mjini, kitu gani kinafanyika, twende hivyo. Baada ya masaa 24 nilianza kupima mafuta yangu. Haya mafuta ninayotumia kwa Kiingereza wanaita palm kernel oil, kwa Kiswahili wanaita mise. Kwa hiyo tofauti wa mise na mawese, mawese yanaitwa palm oil, mise inaitwa palm kernel oil. Mise palm kernel oil, mawese palm oil. Kwa hiyo huo ndio tofauti wake. Na wengi walikuwa wanajiuliza mise inatokana na nini, mawese yanatokana na nini. Nitaelezea hapo mbele ya safari. Hapa nishapima mafuta yangu tayari, naanza kuweka caustic soda solution, ile caustic soda solution niliyochanganya na maji jana. Nimeshachanganya hivyo, naanza kukoroga vizuri. Hakikisha unavaa gloves, maski, miwani hivyo. Hivyo ndio vifaa kinga vya msingi sana ambavyo lazima uvae. Kumbuka caustic soda ina react kwenye ngozi. Kwa hiyo ina nini wanasema, inaweza kutengenezea rashes au kuchubua moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kingine ambacho hapa nina vikopo vyangu kama hivi hapa. Mimi nimetumia size 10. Wewe unaweza kutumia size 11 hivyo. Hapa nilianza kuweka rangi, sema inatakiwa upime hii rangi. Mimi nilijisahau kidogo, iliingia nyingi. Ila wewe inatakiwa uipime vizuri, unaweka rangi. Rangi ambayo tunatumia, tutumii rangi ya sabuni ya maji. Hizo sabuni zako zitakuwa za pink. If kama unataka ziwe za pinki sawa, ila mimi nilitaka ziwe za blue. Kwa hiyo nilitumia rangi ya sabuni za mche kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata na koroga kama hivyo. Koroga vizuri kabisa ili mchanganyiko wako uanze kung'aa hivyo. Nadhani unaona hapo umeanza kung'aa. Ni moja ya sabuni ambazo zinapendwa sana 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 sana. Wale wanaokaa mjini, mfano Dar es Salaam, Mwanza, wanafahamu. Hizi ukipita mitaani hauwezi kuzikosa. Ni sabuni za kuoshea vyombo. Unaweka kiasi chochote kile ambacho unakihitaji. Ila kwenye hii package inauzwa shilingi 1000. Unaona? Kwa hiyo utaweka kiasi chochote kile ambacho unakihitaji. Unaweza kupunguza kidogo, usijaze sana. Hivyo mimi leo nimekuonyeshia tu demo. Wengi walikuwa wananiambia mwalimu, mbona zile za vyombo utufundishe? Mbona bwana, kanuni haitofautiani sana, ila ngoja niwaelekeze namna gani ya kufanya. Kwa hiyo leo nimeamua kushoot video hii kuonyesha namna gani unaweza kutengeneza sabuni ya kuoshea vyombo vizuri kabisa ukiwa nyumbani. Hii haina haja ya hydrometer wala nini. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu. Tuna madarasa mbalimbali ya sabuni za mche, darasa ya ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za tiba, darasa bidhaa za nywele, bidhaa za ngozi, madarasa mengi sana. Kama unahitaji utanitafuta WhatsApp, utaniambia Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza. Mimi nitakupa mwongozo. Sasa hapa nakwenda kufunga na vifuniko vyake kama hivyo unavyoona hapa. Ila hivyo unaweza ukaviacha hadi ikauke ukafunga au kama hivyo. Mimi hapa nilikuwa nashuti kitu kingine. Kwa hiyo baada hapo nikafunga nikatoa. Mise ni inatokana na mti wa mchikichi. Kwenye mbegu ya mchikichi, tunda la chikichi pale, mbegu ya nje hii, ile mbegu, ganda la nje ile tukilikamua, tunapata mafuta ya njano yanaitwa mawese, ndo palm oil. Ila ndani mule kuna layer fulani kama nazi hivi inabakia. Ile layer wakiibangua, wakianika, wakienda kukamua, wanapata mafuta yanaitwa mise, au kwa Kiingereza yanaitwa palm kernel oil.
Kwani mise Waha wanaita mise, ila wenzetu Wanyakyusa wanaita mbosa. Kwa hiyo unaweza ukachanganya kidogo hapo. Kama umenielewa kuhusu mise na mbosa au mise na mawese au palm kernel oil na palm oil, we comment hapo, mwalimu nimekuelewa kuhusu mafuta. Wengi wanachanganya hayo majina. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapa nakwenda kufunga kama hivyo unavyoona hapo. Hapa nafunga na subiri sabuni yangu ikauke, napitisha mtaani. Sabuni ya vyombo, sabuni ya vyombo. Karibu sana, karibu sana sabuni ya vyombo. Au unaweza ukauza jumla kwa watu ambao unapiga hesabu zako unaona jumla bado kwako inakulipa, unauza jumla. Mbele nitakuwekea picha za wanafunzi wangu mbalimbali ambao wametengeneza kabisa hizo sabuni za vyombo, na wewe kama utahitaji kujifunza utanitafuta WhatsApp, nitakupa mwongozo. Hapa nadhani umeiona imeshakauka, iko safi kabisa, fantastic. Nzuri, nzuri sana. Kwa hiyo hivi ndo namna rahisi ambayo unatakiwa ufanye, namna sahihi ya kutengeneza sabuni za vyombo. Siri yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Nikutakie siku njema. Bye.